Mke wangu. Sasa ndio shemeji. Umeolea wapi?
Mimi nimeolewa kijijini mbali sana.
Mbali sana.
Kusini kuna sehemu moja inaitwa Kilwa.
Yaani unajua kinachosababisha nini sana kaka, unajua nini? Kilikubadilisha nini kaka mpaka leo kuja kuoa wewe kaka? Hebu niambie siri hilo, siri ya jambo hilo kwanza kaka. Maana
Kaka, masuala ya ndoa yanapangwa na Mungu. Kwa hiyo na itapofikia muda wako na utaoa, tu usiwe na wasiwasi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo tupo hapa, ndo tunaishi. Kifupi.
Sawa sawa.
Tupo hapa. Hapa hapa kijiji hili hili tupo, japo tumepotezana.
Basi poa. Kikubwa nilichojifunza hapa mbadiliko wa maisha.
Sawa sawa.
Binadamu kweli wanabadilika.
Kweli kabisa.
Na mazingira tulio nayo, tundu tuliyofanya mimi na wewe, mambo tuliyofanya mimi na wewe, sikutegemea leo utakuja kuoa hivi.
Basi sawa kaka.
Ila mimi nakutaka kila la heri, maisha mema.
Basi sawa, tutaongea zaidi.
Shemeji, ongea sana, mimi nakutakia ni maisha mema.
Ah, asante.
Au vipi?
Sawa.
Kwa muda wote utakapojisikia utakuja, mimi nipo au shemeji yako hapa yupo, kama nitakuwa nimetoka atakupa maelekezo nilipo, tutaonana. Kwa kuwa ushapajua nyumbani haina tatizo. Kwa hiyo tutaendelea kuongea zaidi.
Basi sawa kaka.
Au sio?
Nashukuru sana, nashukuru.
Basi karibu sana.
Ah, asante. Shemeji.
Karibu.
Ah, shukrani sana.
Ah, karibu.
Ah, poa basi.
Mwanangu, nimekuita hapa kwa swala moja tu. Mimi nimepata dharura kidogo ya kikazi. Kesho Mwenyezi Mungu akipenda natarajia nisafiri. Kwa hiyo nachokuomba, nahitaji umjali sana mama yako. Nahitaji pawe na maelewano mazuri sana ya mama yako. Sio kwamba nimetoka mimi tayari na mtoto wa kike ukajiona umeshatimia ukawa unamjibu tu ovyo ovyo. Sitokubaliana na kitu kama hivyo. Na nazungumza hivyo sio namaanisha kwamba labda kuna tabia zozote chafu ambazo nimezisikia au mama yako unamjibu vibaya, hapana. Isipokuwa sasa hivi unaweza ukajivunia yupo na baba ukatengeneza heshima zaidi kwa sababu nipo babako. Lakini nimeondoka ukaona kama lika zinafanana, ukawa na majibu tofauti tofauti. Sihitaji nisikie kitu kama hiko. Na sitokipenda nikaikuta hali kama hiyo. Sijui umenielewa?
Ndio baba, nimekuelewa.
Mke wangu, naomba muangalie sana mtoto.
Be mume wangu.
Kikubwa zaidi kama nilivyosema, nahitaji umtunze sana mtoto.
Ndio. Ndio.
Umenielewa? Kwa sababu unafahamu mtoto mwenyewe ni huyu mmoja tu wa kipekee.
Najua hilo mume wangu.
Na nampenda sana mwanangu kuliko kitu chochote.
Ndio.
Sihitaji mwanangu abadilike.
Ndio.
Umeelewa mke wangu? Sihitaji mwanangu afanyeje?
Habari.
Abadilike. Sije nikarudi hapa nikakuta tena mambo hovyo hovyo. Nahitaji muangalie kama jinsi ambavyo tunamwangalia tupo hivi wote.
Ndio mume wangu.
Sababu safari ni hatua. Kwa hiyo kubwa zaidi ambayo nimewaitia, nikamwita na mwanangu, na ngoja tu niwaelekeze ili kwa sababu pigiwa simu ghafla tu.
Ndio.
Kwa ngoja niwajulishe.
Ndio. Sawa mume wangu. Nimekuelewa. Nitajitahidi kumlinda na hataenda tofauti. Uende salama na urudi salama.
Sawa, nashukuru sana, nafurahi kusikia hivyo mke wangu. Najisikia faraja kubwa sana. Mwanangu, si umenielewa? Na umesikia ninachokisema mama yako? Sihitaji tena mambo mengine nyingi. Na vile vile kule kwenye yale mabanda kule, wale wapangaji wanamalizia miezi yao.
Ndio mume wangu.
Unaona? Kwa hiyo ile mikataba yao iko huko ndani.
Ndio.
Utachukua utampa wewe mwanao, ataenda kuandika andika kwa kila kitu. Umeelewa?
Sawa mume wangu.
Na sio tena hapo ndo nakupa majukumu hayo ukafika kule ukaanza kuwajerukia wanani wapangaji. Mara hivi ukajiona tena wewe ndo mama. Kitu kama hiko sitopenda mwanangu.
Sawa baba. Lakini baba, simu yangu mimi imeisha bando.
Leo ushaanza sasa. Sasa mimi bado sijatoka. Nimetoa taarifa kesho ndo nitasafiri mara hii. Utamwambia mama yako baadaye atakupa hela.
Sawa baba.
Basi ilikuwa hilo tu mke wangu.
Na shida. Patia pesa utaenda kuweka bando mwanangu, usijali.
Sawa. Alafu mama, kabla baba hajaondoka, naomba tupike chakula kizuri.
Usijali. Unapenda chakula gani?
Biriani na kuku.
Wewe naye kwa kuku basi sijali, limeisha.
Aya, sawa basi. Basi mimi nipo ndani.
Haya.
Sawa, sio na mapenzi watu wenye mahusiano, lakini unajua kuna kitu kimoja mimi naishi kwa hofu sana hapa mtaani. Yaani siwe kwa tuna mahusiano sio direct moja kwa moja ukiamka tu labda mchana muda unajisikia kuingia unaingia. Unajua sometimes unakosa amani mzee wako, kusema kweli mimi namuogopa sana hasa baba. Maana mama sina tatizo naye, baba. Yaani nauliza kiwepesi, naogopa nini? Sinaogopa nini wewe si mzee wako wewe jamani baba akija kujua jambo linaloendelea. Wewe unafikiri mimi nitakuwa wapi au nitakuwa ninaishije?
Kwa unaogopa?
Ndio mimi naogopa. Kwa sababu hili jambo si tunaiba, mimi siko kihalali kwenu. Kujua vyema ningejua wakati ambao at least kama mchumba.
Najua ufuko ipo wapi. Hivi nikuulize swali.
Niulize.
Kuna siku mzee yupo ndani mwafu mimi nikaja huku. Sasa unavyosema kama mimi ningeweza kuja huko bila mzee, yaani mzee angekuwa mimi ningekuja huko. Baba nikutoe hofu tu na kitu kimoja. Mzee ameondoka. Kasafiri kikazi.
Masiala. Sure.
Yeah.
Tangia lini kaondoka?
Mbona kaondoka tokea jana?
Wewe muongo wewe. Wewe muongo. Kaondoka kweli?
Eh. Sasa mimi ningeweza kujibeba huko nilipojibeba nije hapa. Najitaka sijitaki.
Raha iliyoje, raha iliyoje, raha iliyoje. Ile kitu nilikuwa natamani siku zote yani nikisikie. Ningepata nafasi hata kama siku tatu tu. Yaani anzia asubuhi, mchana, jioni. Yaani kuhusu mama mimi nimeondoa shaka. Mama sijajua chungu nzima ulivyo. Labda nikwambie kitu kimoja. Uondokaji wa mzee furaha ipo kwa wastani wake, lakini pia na habari ambayo kidogo navikujua itakuletea utofauti. Ila nilipenda sikushtue sana.
Nini tena?
Hata mimi mpenzi wangu na safari kidogo, nataka tusafiri.
Lini?
Ipo kesho.
Kesho?
Yeah.
Sasa mbona ghafla hivyo?
Ghafla kutokana alinipigia simu kwa mara nyingi sana nikanampa ahadi. Sasa hivi ametumia kauli kama mama kwa mtoto. Kwa hiyo mimi siwezi kuipinga kauli yake.
Mimi nilivyojua mzee ameondoka, nikajua na wewe upo. Sasa wewe unaondoka, mzee kaondoka, inakuwaje sasa?
Ni kweli, ila sema nini? Safari yangu nahisi kama itakuwa siku mbili. Sawa.
Inaonyesha kesho na kesho kutwa. Sasa hapa katika kesho na kesho kutwa, mimi nilikuwa na wazo.
Unadhani?
Nilichokiwaza, naomba tuende wote.
Ndio wazo lako sasa. Akili yako ishalala kwenye wivu. Sasa tuende sote safari ya siku mbili na isitoshe ni mtoto wa watu. Sija kupelekea barua, sija mke kwa, yani sijatambulika hata kwa wazee wako.
Sawa.
Leo nasema tuende sote kule. Kweli mpenzi wangu wewe?
Sawa. Najua hivyo vitu vijanilia, lakini mimi nilikuwa nakuomba mpenzi wangu. Kwa kuwa hivi baba hayupo, tunapata chance ya kutoka. Si umesema kesho na kesho kutwa tunarudi? Shida ipo wapi?
Yaani shida sio baba kutoka. Kwa sababu wewe binadamu. Sio furushi la nguo na wala sio dumu. Wewe huwezi jua safari tunaenda nayo Mungu atapiga mitihani gani. Utanizulia matatizo.
Nimegundua kumbe wewe unipendi. Na hapo unapoenda huko nasi kuna issue zako. Sasa nenda.
Sitaki nikukere mpenzi wangu. Mimi nadhani kwa kuwa amebakia mama. Hebu nenda kampange mama. Kama atakuwa ameelewa mama, sina tatizo. Sawa.
Sawa.
Sawa. Kama.
Hamna mwanangu, mimi hata simu niko fresh.
Wewe umewasiliana na baba?
Nimeshasaliana naye na ameshafika. Una jipya?
Mama, mimi kuna kitu nataka nikwambie
Kipi hicho?
kuhusiana na huyo mkweo.
Kafanyeje tena? Umefumania au mmegombana?
Hapana mama, sijagombana naye na wala sikumfumania, ila tu kuna swala tuliliongelea mimi na yeye.
Ila tatizo.
Kwa hiyo nilikuwa nataka uniruhusu kwamba aliniambia anataka kuondoka shamba kijijini kwao.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niliona si vyema kumwacha aondoke mwenyewe. Nilitamani na mimi niende naye kwa sababu kule yeye anajulikana na huwa sengine kuna mtu kashaanza mahusiano, yaani aliacha mahusiano na mtu kule. Kwa hiyo kisenda tena kule akaanza kurudiana.
Wewe tena mwanangu, acha wivu. Wewe yule anakupenda wewe tu peke yako. Hayupo hata mtu mwingine tena. Yaani binti yangu wala usiwe na wasiwasi.
Asante.
Kwa hiyo wewe kuwa na amani. Sawa binti yangu, sikukatazi binti yangu. Wewe nenda. Ila sasa kumbuka kuwa ukichelewa sio nitafukuzwa peke yangu, jibu lake mimi na wewe. Kwa sababu najua mtoto bila mama hakai. Unaelewa sio?
Ndio mama.
Kwa hiyo kama unaenda mwanangu, nenda salama. Wahi kurudi mwanangu. Mwelekeze baba chonde chonde.
Sawa, nitaenda kumwambia baba hajarudi.
Wahi kurudi kabla baba hajarudi.
Naomba nikuahidi tu kitu kimoja mamangu.
Niahidi.
Nitafanya hivyo ulivyoniambia. Na hata yeye pia aliniambia kwamba hata ninavyoenda hatutaenda kuchelewa kwa sababu anaenda tu tunarudi.
Ndio. Ndio. Basi haina shida mwanangu, kuwa na siku njema.
Asante mama. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante.